Ibarikiwe.
Amen.
Nimeimba wimbo huu kutokana na somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kusimama katika madhabahu hii. Ni mara yangu ya tatu naona kitu kama hicho kusimama mahali hapa. Ningependa kuwauliza, siku ya kwanza nilivyosimama mahali hapa nilifundisha somo gani? Naona utakuwa unakumbukumbu. Kama yote huyakumbuki, lakini kwangu utakuwa unakumbuka. Ni somo gani ambalo nilileta mahali hapa? Naomba mtu mmoja ajibu, kama wote mnaweza, naomba mniletee hilo somo ambalo siku ya kwanza ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020. Naomba nilifundisha somo gani? Nitaenda hivyo. Mimi sio kusema ni lakini naomba unijibu. Nilifundisha somo hapa, ilikuwa tarehe 30 kitu kama hicho mwezi wa 8 mwaka 2020. Nilileta somo gani katika kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Nilisimama mahali hapa, sio kusema nakutoa katika uwepo, ninataka yaani ukumbuke kile ambacho huwa nakifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naenda hivyo. Mimi sijui kufundisha, ila Roho Mtakatifu huwa ananitumia hivyo. Nilileta somo gani na nilileta katika kitabu gani? Huwa mimi naenda kitabu baada ya kitabu. Sileti vitabu vingi Bwana Yesu, kwa sababu nikileta vitabu vingi vikiwa 20 nitakuchanganya. Ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020. Naona ni baada ya miaka miwili, ni mwaka wa pili. Naomba kumbuka somo lile, kama huwezi nitajibu mimi mwenyewe. Niwasaidie. Mtakosa zawadi. Mungu awabariki. Zawadi inakuja kwangu. Nilifundisha somo la utii. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha somo la utii kutoka katika kitabu cha Yona. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha somo la nini? Somo la nini? Utii. Yona alikuwa hajamtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alimwadhibu lakini baadaye alitubu. Bwana Yesu asifiwe. Alitumwa aende Ninawi. Sio somo langu la leo, lakini tunaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha somo la utii. Bwana Yesu, naomba sasa uandike. Hii ni mara yangu ya tatu kusimama mahali hapa. Nilifundisha habari za Yona. Nikaja tena tarehe 31 mwezi wa 10, ilikuwa mwaka jana tu 2022. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukumbuke kile ambacho huwa nakufundisha ninaposimama, kwa sababu nilikwambia ni mara yangu ya kwanza nilisimama, hii mara ya pili, hii mara ya tatu. Nilifundisha, ilikuwa siku ya wamama. Siku ya wamama ilikuwa ni sherehe ya wamama tunaita hivyo, lakini nilifundisha somo la kujitoa katika kazi ya nini? Ya Mungu. Naona mtakuwa hamfanyi nini? Hamkumbuki. Kujitoa katika kazi ya Mungu na kujitoa kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba sasa uandike. Yaani kila ninaposimama hapa mseme yule mama akasimama lakini kafundisha hiki. Naomba uwe unakiandika. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkasema amekuwa mwalimu alafu anatuambia tuandike, alafu anasema alifundisha nini. Na kukumbusha kule ambako nilitamka siku ile ili tuwe tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kupoteza muda, leo naleta somo la upendo. Somo la nini? Upendo. Somo la nini? Upendo. Andika. Naleta somo la nini? La upendo. Huwa mimi nikifundishaga, yani nikiwa nimesimama hapa nikifundisha huwa naletaga kaushuhuda. Lakini hapo kaushuhuda usije ukafikiria yule mama yule analetaga kaushuhuda. Wengine wanasemaga baba mwenyekiti, wengine mama Laima, basi ndio hivyo. Wengine mama Meshaki, mama Moze. Kwa hiyo mama mwenyekiti anafundisha, halafu akimaliza analeta ushuhuda. Hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Sio naletaga hadithi jamani. Mimi huwa nikishasoma neno nikikuletea ushuhuda, ni ushuhuda ambao yani Mungu alimfanyia mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu aliokoka kupitia nini? Ushuhuda ule. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia katika somo la upendo. Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya somo hili. Ningependa niulize tena upendo, yani ina maana naomba ufungue Yohana 15 kuanzia mstari wa 9. Sitakuwa na mlolongo wa maneno mengi, hapana. Naenda taratibu. Fungua Yohana 15 mstari wa 9. Naomba mtu mmoja anisome.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina, ubarikiwe.
Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi, mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naomba tu mpaka mstari wa 10 tu. Bwana Yesu, lakini Mungu akubariki.
Neno la Mungu linatuambia tukae katika nini? Katika nini? Katika nini? Sasa mbona wanajibu watu wawili watatu? Mbona mnaona watu wako? Tukae katika nini? Ninarudi katika swali langu moja tu. Nauliza swali moja tu, naomba mnijibu. Kwenye nyumba kati ya baba na mama, ambaye anatakiwa awe na upendo zaidi ni nani? Yaani wa kwanza kabisa kuwa na upendo, yaani ile baba mama, wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa awe na upendo kupita hata mtu mwingine ni yupi? Naomba mnijibu. Wamama naomba mnijibu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba wamama mnijibu, sio kasema nawapendelea wa baba. Naomba mama mnijibu. Kati, yani kwenye nyumba ile, labda wewe ni binti, unajua kabisa hapa ni ndani kwetu, ambaye anatakiwa awe na upendo kati ya baba na mama. Yaani upendo, sio kusema hawana upendo wote, lakini wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa awe na upendo ni nani? Naomba mama mnijibu. Kama kuna binti naomba nijibu, kama huwezi nitajibu mimi mwenyewe. Wamama mpo? Ehe, naomba. Sina maswali mengi, naomba unijibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama.
Naomba upige vigelegele kwa ajili ya mama. Naomba upige vigelegele kwa ajili ya nani? Ambaye anatakiwa awe na upendo wa kupitiliza ni nani? Sisemi kama baba hana upendo. Mna upendo sana wa baba. Lakini ukisikia hodi mgeni kaja, hodi, wa kwanza kukurupuka kwenda kumpokea mgeni ni nani? Baba ataanza kunyanyuka akimbia aende akapokee mgeni. Mama ndio anafanya nini? Hey, Mungu akubariki sana. Na wamama Mungu awabariki, na baba Mungu awabariki. Kwa hiyo kwenye nyumba, yani ambaye anatakiwa awe na upendo wa kupitiliza ni nani? Yaani mama akiwa hana upendo, yani hata kama uingie mle ndani, sio leo, sio siku ya mama, msije mkasema yule mama kaleta somo. Hapana, tuko katika somo la nini? La upendo. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye wa kwanza kunyanyuka mgeni kabisa hodi, atakimbia, karibu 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 mgeni karibu, anamkaribisha, anakaa, anakaa yule mgeni. Baba atakuja, baba fulani, kuna mgeni amekuja. Basi yule baba naye atanyanyuka, atamkaribisha yule mgeni, atakaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyumba ambayo inakuwa na upendo, ile nyumba haitakaa ijute hata siku hii. Kukwazana hakuachi kupo, lakini kutakuwa ni kwa hebu sema kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yesu, Mungu alimpenda sana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Akamtoa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaja kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tusipotee katika ulimwengu wa nini, wa dhambi. Bwana Yesu alikuja kutuokoa sisi. Alimpenda sana na Yesu anatupenda sana sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, neno la Mungu linatufundisha kuhusu upendo. Sio upendo wa kusema tupendane sisi kwa sisi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane sisi kwa sisi na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ambao wanatuzunguka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ambao wanatuzunguka huko nje. Kuokoka kwa mtu akitaka abadilishe maisha yake, sio lazima umshuhudie ushike Biblia, umevaa vizuri, gauni lako zuri refu, sijui umefunga mjusi tai. Bwana Yesu asifiwe. Mtu unaweza kumuonyesha upendo tu uliokuwa nao. Ule upendo uliokuwa nao pale pale akasemaje, mimi leo kuanzia leo nabadilisha maisha yangu. Namfuata Mama Laima katika kanisa analofanya nini? Analoabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ni upendo ambao nimemuonyesha yule nani? Yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ina maana upendo niliokuwa nao nikamuonyesha yule mtu, nikawa na upendo ambao, yani kuna upendo wa kimwili, upendo kutoka ndani ya moyo wangu. Yule mtu anabadilisha nini? Maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona kesho kutwa na kesho kutwa, nikamwambia karibu kanisani. Anamwambia tu kwa vitu, karibu kanisani kwangu. Akasema mimi namfuata Mama Laima. Huko kwenye kanisa la Mama Laima, lile kanisa sio la nini? Sio la kawaida. Jinsi yani tu anavyonionyesha hapa, tunavyokaa hapa na upendo aliokuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Anaokoka kwa ajili yako. Yesu alikuja ulimwenguni kwa ajili ya maisha yetu sisi. Alitupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tusiishie kupendwa na Yesu alafu tukanyamaza kimya. Tuwapende na wengi wengi. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tena usome Yohana 13 mstari huu mmoja tu wa 34. Yohana hiyo hiyo 13 mstari wa 34.
Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani tena hii Yohana tena hiyo hiyo 13 mstari mmoja tu. Yaani ina maana Yesu anatusisitiza tufanye nini? Tupendane. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yesu anasisitiza kuhusu nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, tusiishie tu kupendana hapa, tuwapende na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wanaotuzunguka ni majirani, ni ndugu, usichague. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama waseme nini, wewe mpende yule mtu, mpende kupitiliza, utaona faida ya nini? Ya upendo. Umemfanyia mazuri hapa, hata utakaa miaka 20, lazima kile ambacho ulijifanyia atafanya nini? Atakikumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Umemfanyia mwaka huu, unaweza ukakaa miaka hata 10, yule mtu baadaye mkapotezana, lakini siku moja mkikutana atakumbuka kuwa ulimfanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Ulimpenda kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunaendelea. Ningependa tena uangalie Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena upendo unakuwa na nini? Na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo utakuwa na maisha ya nini? Ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ukiwa na upendo utakuwa na maisha ya nini? Ya kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe kwa sababu una upendo, hata kama mtu akifanya unamwambia mwache tu afanye nini? Afanye. Mungu kama amefanya kitu ambacho kiko tofauti, kumwambia Mungu msamehe, lakini utakuwa unafanya nini? Unavumilia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Naona yani mmenuna, mmechoka.
Sana.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu twende tena hiyo Wakorintho 14 mstari wa kwanza. Hiyo Wakorintho 14 mstari wa kwanza.
Nasoma, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi.
Hapo hapo mstari mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutafute kwanza nini? Alafu kutaka karama za nini? Sio za kinini. Bwana Yesu asifiwe. Mbona anajibu wawili, wanajibu mmoja? Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Tutafute kwanza upendo na kutaka karama za nini? Za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia haijasema za mwilini, sema za nini? Mungu awabariki.
Amen.
Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukupa ushuhuda mmoja. Nilikwambia mimi neno langu halitakuwa refu sana, litakuwa fupi. Ningependa kukupa ushuhuda mmoja. Huu ushuhuda sio kusema ni hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda mmoja ambao shangazi yangu katika familia, lakini sio sana kivile, ila ni shangazi yangu aliolewa na mwanamume. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba uwe makini na kile ambacho nafanya nini yani leo ndio nakwambia kuhusu neno la upendo. Yule shangazi yangu alipoolewa na mwanamume, akamkuta yule mwanamume kaoa mwanamke wa kwanza, akazaa naye watoto wawili. Wale watoto wote walikosa matunzo, wakawa kama vile wananyanyasika. Basi ndio hivyo maisha, wakafariki. Na walikuwa wakubwa lakini wakafariki. Yule baba alikuwa hawajali wale watoto, yani hawaangalii. Na yule mama na yeye alirudi hapa Dar es Salaam, akarudi kule kijijini, wale watoto wakawa wanaishi maisha hivyo, walifariki wote. Yani wa kwanza alifariki, akaja wa pili akafariki. Yule bibi ambaye alikuwa anaishi na wale watoto alikuwa hawezi kuwahudumia chakula nini, wakashikwa na utapiamlo, wakafariki wale watoto. Yule mama alienda kuolewa kwenye mji mwingine. Yule baba alikuwa sio Mkristo, alikuwa ni Muislamu. Akaja akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine akazaa naye watoto wangapi? Wawili, tena wa kiume. Sasa yule mama akawa anaishi kwao. Akamwambia yule baba, naomba kama umenipenda sana uje uishi kwetu. Yule baba akasema hapana, pamoja nimekupenda, nimekuoa, lakini siwezi kuja kuishi kwenu. Mimi nitaenda kuishi, njoo tuishi huku. Akasema yule mwanamke akasema hapana, mimi siwezi kuacha kwetu huku nyumba nije kuishi kwenye nyumba cha kupanga. Yule baba akamwambiaje, pamoja nimepanga, kwa sasa hivi sina uwezo wa kujenga, naomba we ukae tuko kwenu, mimi nilee watoto wangu. Basi wakaishi hivyo. Yule mama alikuwa mfanya biashara nchi za nje, analeta mizigo. Yule baba naye akipata hela anahudumia watoto wake kule. Basi maisha yakaendelea, watoto wakawa wakubwa, wakasoma, lakini sana sana ambaye alikuwa anawasomesha alikuwa ni mama, sio baba. Yule baba alikuwa ni mtu wa starehe za kupitiliza.
Yaani ni mtu wa kulewa sana. Akishika pakiti 4 za sigara kuanzia saa hizi mpaka jioni, hana hata sigara hii moja. Usiku kama vile ndio chakula chake. Akirudi kazini, akija akibrush buti zake, uniform zake akiziweka vizuri kwenye henga, anapiga kiatu chake safi, mkanda uko wapi, anaenda kwenye starehe. Yaani yuko Sodoma na Gomora. Anakula starehe za kule saa 7, saa 6 za usiku, saa 8 anarudi nyumbani. Alipokuja anataka kumwoa ile shangazi yangu, tukamwambia shangazi, huyu baba mwenyewe huyu, maana tunaona kama vile ni mtu ingaje akiwa hajapiga vitu vyake anakuwa ni mzuri, lakini akiwa ameshaenda huko anakuwa ni mbabe. Utaweza? Akasema mimi nitaweza, nitabadilisha maisha ya huyu baba. Nikamwambia sijui kweli utaweza? Akasema mimi nitabadilisha maisha ya huyu baba. Nikamwambia shangazi alikuwa mweupe, yani ni mweupe kiasi sio cha kawaida. Nikamwambia huyu baba alikupendea, huyu baba alikupendea kwa ajili ya weupe wako? Akasema hapana, mimi nitabadilisha maisha ya huyu baba. Nikamwambia haya, olewa na yule baba. Yule shangazi alikuwa ni Mkristo, yule baba alikuwa ni Muislamu, wakaenda wakaishi. Siku moja yule shangazi akawa yani ina maana akija hapa Dar es Salaam akikaa miezi mitatu anakwambia hali ya hewa inanisumbua, anarudi Tanga, anakaa huko. Yule baba siku moja ilikuwa saa 11 jioni, amerudi kazini kwake, akawa na blashi viatu vyake na kunyosha nguo zake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yaani hapa ninapoongea sio kusema ni hadithi. Huwa nikisoma neno la Mungu nakuletea ushuhuda ambao ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia watu ambao yani ni mambo ambayo yamewatokea. Bwana Yesu asifiwe. Niliposoma habari za Yona nilikushuhudia ushuhuda wa mdogo wangu mmoja ambaye alimuona Mungu kupitia yani kwa ujeuri wake, lakini Mungu alimtokea mpaka akaokoka mpaka sasa hivi. Tunakuja habari za huyu baba kuhusu upendo. Sasa tumetoka kule na leo ni somo ambalo nakuletea kuhusu upendo. Yule baba ameblashi viatu vyake vizuri, kaweka nguo zake, uniform zake vizuri pale ile saa 11 jioni ili ifike ile saa zake zile atoke zake aende huko kwenye mambo yake. Sasa amesharudi kazini, akasikia hodi inabishwa. Hodi, akamwambia yule mtu karibu. Yule mtu hamjui. Mtu akafungua. Huwa mara nyingi mtu anapenda kama ni mwanamume peke yake anarudishia mlango wake. Sasa chumba kile kinagongwa, akafungua mlango akamwambia yule mgeni karibu. Mgeni akaingia, akamwambia kiti hicho hapo kaa. Yule mgeni akakaa. Yule mgeni alivyokaa akajua huyu mgeni ataondoka. Mgeni haondoki. Mgeni ataondoka. Mgeni haondoki. Mgeni amekaa tu. 11 ikaisha, saa 12, saa 1 usiku. Sasa hapa nitatokaje niende? Huyu mtu kwanza ametoka. Akamwambia habari za nyumbani, akamwambia nzuri. Akamuuliza uliza yule mgeni hataki maswali mengi. Kakaa tu pale kwenye kiti. Sasa hapa leo nimezoea kile ikifika jioni mimi mwenyewe natoka. Sasa leo nitatokaje nimwache huyu mgeni humu ndani? Leo sitoki. Yule baba ikabidi akae pale, yule mgeni akalala pale pale nyumbani kwake kwenye kile kile chumba, akalala. Asubuhi alipoamka akasema sasa leo tena nitaacha kwenda kazini kwa sababu ya huyu mgeni? Hapana. Mimi mgeni nitamwacha humu ndani, mimi niende zangu kazini, sije kafukuzwa kazi. Mtu mwenyewe namuuliza umetoka wapi? Ananiambia nimetokea huko. Huko wapi? Basi akaondoka akaenda kazini, akamwachia yule mgeni hela mezani, akamwambia hela hii hapa. Kipindi hicho ni majiko ya mafuta, gesi ni sasa hivi, mafuta ya taa yako kwenye jiko. Halafu mimi akamwambia mimi sinunui unga nikapika kwa sababu mimi nakulaga huko kazini kwangu. Kwa hiyo hela hii hapa mezani, utapika chai, utanunua sukari, utapika chai, mchana pika chakula. Ile usiniwekee mimi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yule baba akatoka kavaa zake akaenda kazini. Jioni akarudi. Alipokurudi akakuta ile hela pale pale mezani. Yule mgeni hajafanya nini? Hajanunua kitu chochote wala hajapika. Lakini chumba kimekuwa kisafi kiasi ambacho sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Chumba ni kisafi. Kila akiangalia sehemu, jamani mbona kumekuwa kusafi hivi? Akamwambia yule mgeni, mbona sasa hela hii hapa hujapika au huwezi kupika? Kama huwezi basi hela ungechukua hii hapa ukaenda kufanya nini? Kununua chakula ili ule. Akamwambia haina shida, mimi nitakula tu. Baba yule pakiti zake za sigara anaendelea, akasema sasa huyu mgeni ni mgeni wangu, mimi ngoja niende zangu kwenye mambo yangu. Kamwacha yule mgeni pale, kaenda kwenye starehe zake, jioni akarudi. Jana aliporudi kamkuta mgeni hana hata shida, mgeni kakaa tu pale ndani kwake, wakalala. Asubuhi ameamka, zile nguo chafu, yule mgeni akamwambia ziache tu nitakufulia. Akamfulia zile nguo, kamnyoshea zile nguo, zile buti zake, akazipiga kiwi. Akashangaa, huyu mgeni wa namna gani? Sasa kwa nini nimeacha mpaka leo amenisafishia hivi? Akamwambia ungeacha tu nikiamka. Hapana, wewe nenda tu kazini, mimi nitafanya kila kitu. Ukiamka asubuhi niachie kazi zako za humo ndani, mimi nitafanya nini? Nitazifanya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi akakaa na yule mgeni. Siku moja ameenda kazini.
Alivyorudi kazini akakuta funguo, mama mmoja jirani yake, si vyumba vile kulikuwa na majirani. Kamwambia, baba, yule mgeni wako ameondoka, lakini funguo hizi hapa katuachia. Akasema, kwa nini ameondoka jamani, mgeni wangu mbona hajaniaga? Hivi kweli uko ndani kuko salama kweli? Akamwambia, mimi sijui ameenda pia. Akasema, ametuambia hivi, ukirudi tukupe nini? Funguo. Akasema kwanza pale akasikitika. Wala mama akamwambiaje, kwani huyu mgeni imekuwaje? Akasema, ni mgeni wangu tu amekuja kufanya nini? Kunisalimia. Akachukua zile funguo akafungua ndani. Kuifungua tu pale kuingia kwenye chumba akakutana na harufu kiasi ambacho sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kakutana na harufu kali mle ndani. Yule mgeni amekuja hana vidonda, hana, lakini harufu ilikuwa kali kiasi ambacho sio cha kawaida. Akafungua ndani. Kuingia ndani kakuta hela zote alizokuwa anamwachia yule mgeni ziko mezani. Mgeni hajachukua kitu cha aina yoyote. Nyumba ni safi. Bwana Yesu asifiwe. Jioni akasema, bwana, mimi mtu mwenyewe sijui kama kaondoka, lakini si ndani kwangu kumekuwa kama kawaida, hajaiba, hajafanya nini. Basi mimi sishughuliki naye. Si unajua watu wengine wanakwambia mimi achana naye kwa alikwenda, labda siku atafanya nini, atarudi. Jioni kaondoka, anafika kwenye baa, anamwagiza mhudumu, lete bia. Kifungua ile bia, ni harufu ya yule mgeni. Bwana Yesu asifiwe wapenda. Ni harufu yani ile aliyokuta wapi? Kule chumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Anakuta harufu kali, yaani sio kusema ni hadithi, ni mambo ambayo yamemtokea yule mjomba wangu. Anakuta kwenye bia harufu. Hapana, hii harufu imetoka wapi? Ngoja ninunue sigara zangu. Sasa nitafanyaje tena? Yule mgeni imekuwaje? Mbona ile harufu ambayo nimekuta chumbani kwangu nimefungua ule mlango ndio hii ambayo naikuta kwenye hii pombe? Ngoja ninunue. Akafungua, akachukua sigara. Aweke lile pakti. Harufu Bwana Yesu ni ile ile ambayo amekuta kule chumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kaanza kutupa bia kule, kaanza kutupa sigara kule. Pale pale akamwambia mhudumu, naomba nipigie mahesabu. Hii bia yako ambayo nimeiweka hapa sijainywa ni shilingi ngapi? Mhudumu akamwambia hela shilingi fulani, akalipa hela ya watu. Karudi nyumbani. Hapo hapo aliporudi yule baba akaanza kujitafakari. Sasa mimi itakuwaje? Kila nikienda nakuta harufu ya humo chumbani. Bwana, nikiingia humo ndani ile harufu imeisha. Kwa nini pombe nikifika nikifungua iwe harufu? Bwana Yesu asifiwe wapenda. Iwe harufu ya kule ndani kwangu. Yule baba alirudi pale kijijini kwao. Sasa tayari shangazi akaanza sasa kumuona amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kila akimwambia, Baba Zawadi, imekuwaje mume wangu? Wewe acha tu mke wangu. Mambo ambayo nimekutana nayo ni tofauti, ni tofauti kabisa. Wewe endelea na wapi na kanisani kwako. Tena kama unaona huku, tutafute kanisa lingine tufanye nini? Twende wote. Akamwambia kweli mume wangu? Akasema yule mama alitoka Lutheran, kipindi kile alikutoka akaenda Pentecost, akakata shauri. Yule mjomba wangu naye akamfuata kule kule Pentecost, akakata shauri. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakaokoka wote. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakaokoka wote. Yule baba naye akaokoka. Pale kanisani, pale kijijini kwao kulikuwa hamna kanisa la Pentecost. Kipindi hicho amehamishiwa kutoka Dar mpelekwa Tanga mjini kikazi. Alipofika pale Tanga mjini kikazi, alipokuwa anaabudu pale akapata kanisa la TAG. Akamwambia mchungaji, mimi naomba twende kijijini kwetu tukaeke huduma. Bwana Yesu asifiwe wapenda. Mchungaji akaja pale kanisa, pale kijijini. Alipokuja kulikuwa na watuteli wako watano. Ni mama yangu mdogo na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio walikuwa na kanisa la Kiluteri. Yule baba akaanza pale, kuna mchungaji mmoja anaitwa Komanya. Wakaweka kanisa pale kwenye nyumba ya mtu tu, akawa anaabudu pale nyumbani kwao. Walipokaa kidogo, kuna vijana waliokoka wakatoa kiwanja. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wakajenga kanisa pale. Sasa hivi kumekuwa na kanisa kubwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kanisa ni kubwa kiasi ambacho sio cha kawaida. Kijana akishikwa na matatizo tu anaambiwa nenda kwa walokole, nenda kaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa anachanganyikiwa changanyikiwa na mapepo anaambiwa nenda kwa walokole, nenda kafanye nini? Kaombewe. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba angemwona yule mtu amekuja pale ndani kwake, asingemuonyesha upendo, yule baba angeokoka. Yule baba alikuwa sio mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natafakari yule alikuwa malaika. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Yule alikuwa ni nani? Ni malaika. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa hafanyi nini? Hajui. Bwana Yesu asifiwe. Je, angemuonyesha upendo, angemnyanyasa, angemwambia toka, nafunga chumba changu, nataka niondoke kwanza sikujui. Yule baba angeokoka. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Angeokoka? Asingeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alifungua kanisa likawa kubwa pale, kaenda tena na sehemu nyingine, sasa hivi kafungua nini? Kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe. Kaenda tena sehemu nyingine kukawa hamna huduma, akawa amefungua kanisa lingine. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa hiyo ina maana upendo Bwana.
Mpenda ndugu yako utamuongelea vibaya? Ikiwa unampenda ndugu yako, ukiona kwamba yuko katika hali fulani ambayo sio nzuri, utafurahia? Hauwezi kufurahia. Kwa sababu upendo ufadhili, upendo hauhesabu Mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu amejaa upendo kwetu. Amen. Na Mungu amejaa upendo. Yesu alijitoa kwa ajili yetu. Upendo huwa anajitoa kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposikia habari mbaya kuhusu Mkristo mwenzako, mshirika mwenzako, roho yako inaumia, si ndio? Inaumia. Kwa nini imetokea? Kwa nini imetokea? Na pia unamwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu tunatakiwa kuwa na upendo. Amen. Tupendane kama Kristo alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia Biblia inasema kwamba pale katika Yohana ile 14 anasema amri mpya nawapa. Kumbe upendo ni amri, sio ni kitu cha lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu ambacho Mungu anatuambia mpendane. Kinyume cha upendo ni nini? Chuki. Ukiwa mtu yoyote, Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yohana wa kwanza, anasema hivi, mtu asiyempenda mwenzake huyo ni muuaji, na pendo la Mungu halimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kupendana. Amen. Moyo wako ujae upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengine wanatafsiri upendo katika njia tofauti tofauti kwa hisia zao. Upendo sio hisia. Upendo ni ile truth. Amen. Unapoona mwenzako anaenda njia ambayo sio sawa, kumwambia ndugu yangu nakupenda, lakini hiki unachofanya hakitakiwi katika njia ya Bwana. Huyo hanipendi kabisa. Huyo hanipendi kabisa. Tunafikiri kwamba upendo ni kule kulembana. Oh, Bwana we, safi sana. Tunafikiri kwamba huo ndio upendo. Upendo wakati mwingine kusuguana, kuambiana ukweli kwamba ninakupenda. Huu ni upendo, nataka uende hivi, tusiende huku, twende huku. Huo ni upendo pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata mtu ambaye anakuambia kwa habari ya kumpenda Mungu na kutembea katika upendo wa kumpenda Mungu, huyo ni mtu ambaye anakutakia mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye anakutakia mema. Kanisa la Mungu, tupendane. Amen. Tupendane, tuombeane, tusalimiane hata kwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hata kwa simu msalimie ndugu yako, bwana habari za asubuhi nzuri, salama salama. Nilikuwa nakusalimia tu. Sawa. Si mnaona inapendeza? Inapendeza sana ukiwa unamsalimia ndugu yako. Sasa ikiwa tunasalimiana, tunatengeneza mzunguko wa kusalimiana au kutumia message za kusalimiana, sisi tunajisikia vizuri kwamba kumbe kuna watu ambao wananikumbuka, wananijali, wananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupendane sisi kwa sisi. Amen. Naomba tusimame tuweze kuomba Bwana, alafu tukailishe ibada yetu. Amen. Na kabla tujaenda kuailisha, nitoe tangazo kama kuna mtu yeyote anahitaji maombi yuko mahali hapa. Kama kuna mtu yeyote ambaye anahitaji maombi yuko mahali hapa, naomba aje mbele tuweze kuomba pamoja naye. Kama kuna mtu ambaye anahitaji maombi, kama hamna, basi naomba tusimame wote tumuombe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.